And me being the boss, I want to show love to the presidents of some of these amazing countries. And Rose just want to show love. I just want to bring attention to the culture and the amazing artists. Let's start with Nigeria. Bola Tinubu. Kenya, William Ruto. Tanzania, Samia Suluhu. South Africa, Cyril Ramaphosa. I'm just showing love. Ricky Rose, anything we could do to show love to the people, the artists, the culture. That's what we're here for. I love Africa, love the culture, love the music. I just want to shout out some African artists. I just want to show love to African artists that's coming from America, the United States. Let's start with Odumodublvck, Nigeria. Amaarae, Ghana. Uncle Waffles, South Africa. Portable, Nigeria. Nigeria, Portable. Big, much love. Andy Lay, South Africa. El Grand Toto, Morocco. Harmonize, Tanzania. Innoss'B, Congo. D Hermes, Mozambique. Kamo, South Africa. Mama Kizzy, South Africa.
Jana ilikuwa ni upande wa Diamond Platnumz, Rick Ross alikuwa kama anaomba kolabo fulani hivi kwamba anakuja na album yake na alitamani kuwa na wasanii kutoka Afrika, na kwa Tanzania alimchagua Diamond Platnumz. Wakati nimeileta ile story hapa, watu wengi walisema ya Diamond ndo namba moja kwa Tanzania, anatupeleka kimataifa zaidi, na wengi wakasema Harmonize yuko wapi sasa? Na mimi mwenyewe nilidhani hivyo, labda Rick Ross hajapata nafasi ya kumsikia Harmonize, hajui kama tuna msanii anaitwa Harmonize, rafiki wa rafiki yake. Unajua Hamisa Mobetto na Ross na marafiki, na Harmonize na Mobetto ni marafiki pia, right? So leo ame recognize wasanii wa Afrika, na kila nchi alikuwa anataja msanii ambaye ana recognize, na kwa Tanzania alimtaja Harmonize, lakini pia alirecognize marais wa Afrika na akamtaja rais wetu Samia Suluhu Hassan. So amewataja Harmonize na Rais Samia kwenye listi yake kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko na Mtash Motors. Hawa ni wauzaji wa magari mazuri kweli kweli kwa gharama nafuu sana. Kila siku nakwambia kwamba ukitaka urahisi wa kupata gari yako, pita kwanza kwenye ukurasa wa Instagram, wanafahamika kama Mtashi_Motors. Angalia gari. Kwani wewe magari yako unaangalia wapi? Angalia kule Mtashi Motors. Ukilipata unalolipenda, basi wasiliana nao ili ufike ofisini kwao pale Kachube Road Makumbusho. Unaweza ukawacheck kupitia namba 0717712221. Wanaitwa Mtashi Motors. Wanakuambia miliki hicho unachokiwaza kichwani, wao wanakifanya kuwa kweli. So gari unayoipenda wao wanakusaidia kuileta mkononi mwako kwa kufanya manunuzi nao tu, na watakupa zawadi kibao. So make sure unacheck sasa hivi unafanya manunuzi kwao. So yeah, nilikuwa naongea kuhusiana na Harmonize na Mama Kizimkazi. Na hapa ipo Mama Samia Suluhu Hassan, na nikawa nazungumza kuhusiana na Rose. Umemsikiliza hapo kwa uchache tu Rose akiwa anasema kwamba Harmonize ni msanii kutoka Tanzania na mrecognize, lakini pia anamtaja rais wetu. Sio kwamba amewataja peke yao, nope. Ni kwenye video ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo jana alifanya. Rose alikuwa anazungumzia kwamba ana hiyo tunasema ni nini tunaita plan ya kuja na album yake, na anatamani kuwashirikisha wasanii kutoka Afrika, kutoka nchi mbalimbali, nchi kadhaa. So anasema anataka nchi kama 11 sijui if I'm not mistaken. So amemtaja Diamond siku ya jana kama ni moja kati ya wasanii ambao wanatamani kufanya nao kazi, lakini pia leo alikuwa anatoa heshima Kwa marais wa Afrika, na akataja baadhi ya marais ambao wanawafahamu. Kizuri ni kwamba moja kati ya marais aliyowataja, mmoja wao ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. So Rapa Rick Ross ametoa heshima kwa baadhi ya marais wa Afrika pamoja na wasanii wa Afrika, na akawa anataja nchi fulani, rais fulani. Amemtaja Ruto, Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya pale, amemtaja rais wa South Africa, amemtaja rais wa Nigeria. And then kwa Tanzania akaja kutaja wasanii, I mean, kwa upande wa wasanii akaja kutaja wasanii, ametaja wasanii wa Ghana pale, amemtaja Omah Lay, amekuja kutaja wasanii wa South Africa, amewataja kina Uncle Waf, ametaja Tanzania, amemtaja Harmonize, ametaja msanii mwingine Portable Baby kutoka Nigeria. Ametaja wasanii wa South Africa kama wawili watatu hivyo. Umemsikiliza hapo kwenye hiyo video ambayo nilikuwekea mwanzoni. So ni kitu kikubwa, unaweza ukakiona ni kidogo ukiamua kukiona kidogo, lakini pia unaweza kukiona ni kikubwa kama ukiamua kukiona kikubwa. Unajua watu wengine wanashindanishaga, yani kwa mfano jana wakati nimeleta hii story nimeona comments nyingi sana zinasema Harmonize yuko wapi sasa? Haikuwa hata mashindano. Hata sijui kwa nini walifanya ni mashindano, lakini haikuwa na maana kwamba watu washindane eti ni jambo fulani wanalishindania. Hapana, haikuwa mashindano guys, you better chillax. Lakini ni kitu kikubwa ambacho kinapelekea tufikirie zaidi na zaidi kwamba muziki wetu unapenya kimataifa sasa. Imagine msanii kama Rick Ross ana recognize wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika, anataja na nchi zao, anamtaja Harmonize kama ni mmoja kati ya wasanii hao. Hii ni kubwa sana kwetu, sio kwa Harmonize peke yake, kwetu pia kama watu ambao tuna support muziki kwa maana ya presenters, promoters, managers, mashabiki kwa ujumla. Tunaichukua kama ni hatua kubwa sana, kwa sababu you can imagine kuwa msanii alafu unapata recognition kutoka kwa wasanii wakubwa ambao wanaweza kukuweka kwenye position fulani. So Harmonize anazidi kutanua mabawa yake, na kizuri ni kwamba yeye mwenyewe ashaijua target. So anafanya ya makolabo na wasanii wa Marekani, na wewe unafikiri next time though atalipia, lakini unafikiri akienda ku approach kwamba anahitaji kufanya kazi na wewe Rick Ross, itakuwa ngumu kwake, au kukiwa na namna yoyote ambayo Ross anaweza kamlink up na msanii mwingine, yani refali akawa Ross kwamba huyu ni msanii wa Tanzania anafanya vizuri kweli kweli. Kwani Tanzania tuna wasanii wangapi? Unajua ndio kitu ambacho labda tunashindwa kukielewa. Tanzania tuna wasanii wangapi? Tuna wasanii wengi sana. Kwa nini amemrecognize Harmonize? Sio kwa sababu yeye peke yake ndo anafanya muziki mzuri, ni kwa sababu jitihada zinaonekana. Wasanii wanaofanya muziki mzuri ni wengi sana, lakini unaupenyezaje huo muziki wako kwenda nje? Inaweza isilete matunda yale kwa muda huo huo, lakini come and see. This is what we need. Tukisema tunataka vitu vikubwa, lelelele, lelele, hivi ndo vitu vikubwa ambavyo tunavipigia kelele kila siku. And big shout to what do we call him? Rick Ross, the boss himself. Unajua kuwa recognize wale wanaofanya mazuri, huwezi ukajua umewaongezea nini kwenye maisha yao. So trust me on that. Ross ameongeza kitu kikubwa sana kwenye spirit ya kufanya kazi ya Harmonize. And of course amejaribu kidogo tu kufanya kazi na wasanii wa Marekani and ime blow like this. Unafikiri next time atakuwa na sita sita kufanya kazi na wasanii wa Marekani? Na pia amepata support kubwa sana kwa msanii aliyemshirikisha. Muulize Davido wakati amemshirikisha Meek Mill, ngoma yake inaitwa Fans Me if I'm not mistaken. Ile ngoma Meek aliifanyaga kwa sababu ya kibunda. Alitaja kibunda kirefu afu mtoto wa Adeleke Adedeji akatoa ile pesa, so hakuwa na option. Ikabidi afanye, amenuna lakini amefanya anyway. So kwa Harmonize ilikuwa tofauti. Jamaa unaona kabisa yeye ndo ana kiu ya hiyo ngoma kutoka. And And of course imetoka na inaendelea kujihangaikia huko kwenye mitandao. So big shout to Harmonize and Mama Kizimkazi. Tumeweza, tumeweza, tumeweza tena. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now.